Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii wa Bongo Flava Harmonize, lakini pia ni CEO wa Konde Music Worldwide, ameshare picha akiwa na Kajala, na picha hizo zinamuonyesha anawashiwa sigara na mwanamke huyo wa kuitwa Kajala. Tunafahamu wawili hawa wamevalishana pete siku si nyingi, yani hapa namaanisha Harmonize kamvalisha pete Kajala na Kajala akaikubali, na tayari wawili hao wapo tayari kwenda kwenye sehemu nyingine ya maisha. Yani unapomvalisha mtu pete, ina maana tayari umemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ya mahusiano. Sasa kile ambacho ameshare na sisi hapa kimewashangaza wadau wengi sana, na hata comment za mashabiki zimekuwa tofauti, lakini nataka na wewe kupitia Msasa nikuletea habari hii inayo pia uniachie comment zako. Harmonize bwana ameshare picha hizo ambazo unaziona hapo akiwa anawashiwa sigara na mwanadada huyo wa kuitwa Kajala, lakini pale kwenye comment sasa au kwenye caption amekiandika kitu kimoja ambacho kinasema hivi: "She knows me better than anybody, even my mom at this age, love you homie." Akamtagi Kajala afu aka hashtag pale Deka na kopakopa nyingi sana, na kuambia mashabiki zake Deka inapatikana kwenye linki ya bio yake. Sasa maswali ambayo yamekuwa ni mengi kwa wadau na comment hapa, japokuwa nisingependa nizisome, maana watu wamecomment vitu vingi vya tofauti ambavyo si vizuri hata kuvipitisha kwenye media. Watu wanauliza hivi, inakuwaje mwanamke ambaye umekutana naye ukubwani anakujua zaidi hata ya mama yako? Sasa hilo ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza. Nataka nikuachie wewe swali pia, mdau wangu wa Msasa Media. Je, ni kweli unaweza ukaamini mwanamke ambaye unakutana naye ukubwani anaweza akakujua zaidi ya mama yako, au tu Harmonize amemaanisha kitu kingine hapa? Share na mimi kupitia kwenye comment. Nilikuwa na mimi Kevohard, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.